Vilio, majonzi na simanzi vimetawala kwa ndugu jamaa na marafiki wa Sara Shirima ambaye ni mwalimu wa shule ya sekondari Twiga aliyefariki dunia Novemba 11 kutokana na tukio la ajali ya gari iliyotokea maeneo ya Tegeta Wazo. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, tukio hilo limetokea majira ya saa 1:30 asubuhi baada ya gari lenye namba za usajili T303 ABV aina ya Scania likiwa na tela T577 ASW likiwa limebeba mifuko ya saruji likidaiwa kufeli breki na kugonga gari ndogo T309 DQC aina ya Toyota IST. AyoTV na millardayo.com tumefika hadi nyumbani kwa marehemu ambapo tunaelezwa kwamba wakati tukio hilo linatokea, Sara alikuwa na mumewe ambaye ni Panteleo Gwinewe ambaye ni mfanyakazi wa TANESCO aliyekuwa akimwendesha kumpeleka kazini, ambapo taarifa zinasema Panteleo anapatiwa matibabu. Hapa tumezungumza na mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Twiga na kutueleza zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Marehemu Mwalimu Sara Shirima alikuwa ni mwalimu katika somo la jiografia na alikuwa ni mwalimu anayefundisha kidato cha tatu. Katika utendaji wake kwa siku alizopewa kuishi, alikuwa ni mwalimu mzuri aliyefuatilia. Kiukweli ameacha pengo kubwa kwa taasisi yetu ya Twiga Sekondari, lakini pia na kwa manispaa kwa ujumla wake. Kwa siku ya jana ninakumbuka tukio moja tu. Wakati anaondoka amemaliza kuwafundisha watoto wake, watoto aliwaambia kwaherini, aliwaaga. Kitendo ambacho leo kimewaliza sana watoto. Kwa sababu akikumbuka tukio la jana ametoka kufundisha, alafu anawaambia kwaherini, ilikuwa ni hali mbaya sana kwa watoto. Wakalifaa ya kwamba yawezekana kana kwamba alikuwa anatabiri kwamba kuna nini kinakwenda kutokea. Lakini hata hivyo mimi namkumbuka kwa upekee kwa sababu ukiachana mbali na kazi yangu ya kuwa shule, ni mwalimu ambaye nilikuwa nafundisha naye somo la jiografia. Kwa mara nyingi nilifanya naye kazi kwa ukaribu, kwenye kazi za kusahihisha, kwenye kazi zote kama idara ya jiografia, kwa sababu mimi pia ni mwalimu wa jiografia. Kwa hiyo nilikuwa ni mwalimu mwenzangu katika somo la jiografia. Kwa hiyo ninaweza na feel kwamba nimepoteza nguvu kazi katika somo langu kwa sababu nimempunguza mwalimu katika idara yangu ya jiografia pia. Nilikuwa ofisini na mwatendi mzazi mmoja, nikapokea simu kutoka kwa mwalimu ambaye alikuwepo katika eneo la tukio, ambaye ni mwalimu wa Twiga, akinitaarifu kwamba Sara amepata ajali na mumewe, lakini kwa taarifa za awali ni kwamba Sara amefariki. Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa sababu shughuli zote zilisimama na tukaanza taratibu sasa ya kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukakimbia kwa ajili ya kwenda kumhifadhi mwenzetu. Alikuwa akija shule akiwa na mumewe. Ana taratibu mara nyingi za asubuhi ile mumewe humpitisha kazini, alafu ndipo akaendelea na shughuli zake, yani kwenda kazini kwake. Kwa asubuhi ile wakati alikuwa akiletwa kazini na mumewe wakati ajali ile inatokea. Ninaitwa Mwalimu Yasinta Nandi, mkuu wa shule ya sekondari Twiga.